Habari, wageni wetu mliohudhuria katika shughuli hii, wenzangu tulioketi meza kuu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa katika hali ya usalama pamoja na kutujalia kuweza kuanza shughuli yetu katika muda ambao tulitegemea ianze. Hili ni tamasha la 29 toka kuanzishwa kwake mwaka 1998 ndipo ilipofanyika shughuli ya kwanza ya ZIFF kule kisiwani Zanzibar, lakini taasisi yenyewe ilianza mwaka 1997. Kwa hiyo miaka hii 29 ni umri wa mtu mzima kabisa kabisa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa kufeza kufika hii miaka 29 tukiwa tunaendelea kuthamini utamaduni wetu pamoja na kutangaza hadithi zetu, na kwa mwaka huu kwa kipekee kabisa tutaenda kuona hadithi za nyumbani zikipelekwa kimataifa. Tunapokusanyika kwa ajili ya tamasha la kimataifa la filamu la Zanzibar ZIFF la mwaka 2026, tunaangazia kauli mbiu ya akili unde na sanaa ya usimuliaji wa hadithi, dhana inayogusa kwa kina muktadha wa Afrika. Kauli mbiu hii inatualika kuchunguza mwingiliano kati ya akili unde na hazina pana ya simulizi zinazotambulisha bara letu. Hata hivyo, tunapoingia katika eneo la ubunifu, tunapaswa pia kukabiliana na changamoto za kipekee zinazoikabili Afrika katika kutumia uwezo wa akili unde kwa ajili ya usimuliaji wa hadithi. Kauli mbiu ya mwaka 2026 inaangazia uwezo mkubwa wa akili unde katika kuunda simulizi za Kiafrika. Ingawa AI inatoa njia bunifu za usimuliaji wa hadithi kama vile kuboresha utengenezaji wa maudhui kwa kuwezesha uzoefu wa kina zaidi, Afrika bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazohitaji kushughulikiwa. Changamoto hizo ni pamoja na matumizi sahihi ya teknolojia, upungufu wa data za ndani, pia unapunguza uhalisia wa simulizi zinazotengenezwa kwa kutumia AI, hivyo kuwepo haja ya kukusanya na kuhifadhi hadithi zenye uhalisia wa kitamaduni. Aidha, pengo kubwa la ujuzi katika sekta ya AI inapunguza idadi ya wataalamu wenye uwezo wa kutumia teknolojia hii kwa usimuliaji wa hadithi. Mazingira ya kisheria na sera pia yanapaswa kubadilika ili kusaidia matumizi ya AI yenye maadili, kuhakikisha sauti mbalimbali za Waafrika zinaimarishwa badala ya kupuuzwa. Tunapohudhurisha urithi wetu mkubwa wa kitamaduni kupitia usimuliaji wa hadithi, ni muhimu kushirikiana katika kukabiliana na changamoto hizi. ZIFF 2026 inatoa jukwaa la kuchunguza namna AI inaweza kuboresha simulizi zetu huku ikihamasisha ubunifu, ushirikishwaji na maadili na hatimaye kuunda mustakabali ambao hadithi za Afrika zitagusa dunia nzima. Na kwa mwaka huu 2026 tamasha litafanyika kuanzia tarehe 24 hadi 28 Juni Zanzibar, kwa kupunguzwa kwa ratiba ya kutoka siku 9 za kawaida hadi siku 5. Timu ya programu ya ZIFF itaweza kuonesha sehemu muhimu tu ya kazi bora za mwaka kutoka Afrika Mashariki, nchi za jahazi na kimataifa. Wito wa kutuma filamu ulitolewa kwa kazi zilizotengenezwa ndani ya miezi 18 Iliyopita pekee na ulidumu kwa wiki 6, jambo lililohakikisha kupatikana kwa filamu mpya sokoni. Mwaka huu programu ya tamasha itafanyika katika maeneo mbalimbali ya kihistoria ya Stone Town pamoja na shule, huku panorama ya vijiji ikipeleka tamasha kwa jamii za vijijini kote Unguja na Pemba, na panorama ya watoto, wanawake na vijana ikitoa nafasi kwa ushiriki mpana wa vijana.